Weekend ilikuwa ya furaha kwa upande wa Azamfc, lakini ikawa chungu zaidi kwa upande wa Young Africans ambao kwa mara ya kwanza kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakiruhusu nyavu zao kutikiswa, lakini sio tu kuruhusu nyavu kutikiswa, lakini pia waliweza kupoteza alama tatu muhimu kwa mara ya kwanza kabisa kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya kucheza michezo 8 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakiwa wameshinda ushindi wa 100%, lakini pia wakiwa na clean sheet katika michezo yote hiyo 8 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini Azamfc wakaweza kumfunga paka kengele mara baada ya muda mrefu kukosekana wa kumfunga paka kengele. Azamfc wakaweza kufanya hivyo kupitia mchezaji Gibril Sillah ambaye bao lake moja dakika 45 za kipindi cha kwanza liliweza kuamua mchezo hadi dakika 90 za mchezo, na Azamfc wakaondoka na furaha na kujiongezea alama tatu muhimu katika scoreboard yao, lakini na kuzipunguza alama tatu kwa Young Africans. Mambo ndo yakienda hivyo, mengi yalizungumzwa, matukio mbalimbali yakitokea, red card ambayo alipata mchezaji Abdullah Bacca aliweza kuipata mnamo kipindi cha kwanza, lakini pia penalty ambayo waliweza kunyimwa Azamfc. Matukio mbalimbali yote yakizungumzwa kwa kina, lakini kubwa zaidi ni ubora wa pande zote mbili, Young Africans wakiwa pungufu, lakini bado wakahitaji kupushi kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu muhimu mbele ya Azamfc ama kupata sare mbele ya Azamfc, licha ya kwamba bahati haikuwa upande wao, lakini ubora wao ulionekana na Azamfc hawakuweza kuongeza bao lingine lolote kwa sababu ya pressure ambayo walikuwa wanapewa na Young Africans. Maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na hili? Lakini kubwa, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.